Unaweza tuelezea kidogo kuhusu maisha yako kabla haujajiunga na hii program, zile vitu changamoto ulikuwa wapitia, uraibu gani ulikuwa unatumia, na pia mazingira yako yalikuwa vipi?
Ah, yes. Before tuingie kwa hii program, nilikuwa na life ingine different kabisa compare na sahii.
Mhm. Mm.
Yeah, ungekuwa predictable, nilikuwa predictable. Mahali unaweza nipata ilikuwa rahisi. Unajua kama huyu jamaa yuko base fulani akitumia madrugs, ako base fulani huku hivi ingine.
Mhm.
Yeah, alafu ya environment yangu yenye nilikuwa nakaa tu, nilikuwa tu hivi tu, sikuwa na like tuseme vision about future, sikuwa nafikiria vitu kama hizo, nilikuwa nafikiria this moment, sikuwa na about it, what next, what will happen about this.
Eh, saa hii na saa hii.
Yeah, ilikuwa sahii na ni sahii, sikuwa najua kama kuna life after that moment.
Na ni kitu gani unaweza sema kilikumotivate ujoin hii program?
To be honest, ni one of my friend manze, niliona alikuwa, tulikuwa before alikuja mbele yangu, so tulikuwa like life yetu ilikuwa to the same in a run.
Mm.
Unachiki, unaweza unajua huyu jamaa kwa hivi na wako hivi, yani tulikuwa bird of the same feathers.
Mhm.
Then akakama hapa hivi nikaona amechange, amekuwa different na mimi, bado mimi niko tu hapo hivyo stagnant, yeye naona tu ana move.
Mm. Uka feel left out.
Ah, nikafeel ya nikaona okay, kumbe mtu anaweza change. Ah, nikasema acha nijaribu na ndo nikafika hapa sasa kwa hii program.
Mm.
Yeah, hivyo ndo nilifika fika hapa.
Na kwenye hii program tunajua iko na vitengo tofauti. Kuna masuala ya entrepreneurship, kuna masuala ya back to school, kuna masuala ya mental health support, hata ya vocational training. Kulingana na wewe, wewe unaona ni part gani ilikusaidia zaidi?
Nisaidia zaidi tuseme ni mbili.
Mm. Mhm.
Ya kwanza hiyo mental health, yeah, iliweza kuchange my
Mm. Perspective.
perspective about things, about life.
Mm.
Yeah, nikaingia kwa real life sasa, nikachana na ile ya kuketi tu kwa drugs na meditate something that has happen.
Mhm.
Sa hiyo kwanza mental health ilinisaidia sana hapo.
Ehe.
Alafu ingine sasa tunaweza sema ilikuwa hii back to school.
Mm.
Ya unajua saa kwa ile life wanasemaga kama una skills manze unaweza umia vibaya sana.
Sana.
Ya saa nikaenda hivyo back to school, at least sahii napata ma skills bana, najua at least kuna kitu najua naweza jifanyia bila supervision. Yes.
Na tukizungumzia hapo kwa life, unaweza sema life yako imechange vipi kutoka ujoin the program?
Yeah. Life yangu manze imechange bana, si uongo.
In terms of maybe relationships, confidence, ni kitengo gani unaona imebadilika zaidi?
Relationship na kila eh, confidence.
Mm.
Kwanza confidence nimegather ingine mingi sana.
Mhm.
Yeah, unajua sasa hapo before nilikuwa navaa tu shaggy shaggy bana, manywele makubwa nimevaa hivi hadi tukitwa mahali unataka ukue ya mahali kuna watu hivi utokee, confidence ilikuwa chini juu najiangalia nishajijudge tayari.
Mm.
Na kama tayari nishajijudge, what if watu wengine wangenibebaje? Sasa nilikuwa nile na kauoga uoga hivi nashindwa rada.
Mm.
Sasa nikapata confidence after hapo. Naweza say kwa quality yote unaweza niita nisimame nitoe speech ya maana. Yeah, sika before.
Unaweza.
Sasa naweza toa speech sika before. Before nilikuwa hapana, nilikuwa naogopa ogopa tu juu ya, yeah, ilikuwa chini, hiyo ni kweli.
Self esteem ilikuwa chini. Yeah. Mm. Na unaweza sema ni achievement gani yenye unaweza sema uko very proud of so far?
Achievement.
Mm.
Achievement ni kadhaa.
Mhm.
Ya kwanza bank account at least nasoma, hiyo ni achievement kwanza.
Ah, ka M-Pesa kana read vizuri.
Eh, hiyo at least hapo hivyo najua kubudget, naweza jibudget ya future, present na pia at least naweza manage mtu mwingine wa tatu ama wa pili, yeah.
Mm. Eh.
Asa hiyo ni achievement kwa life bana, si rahisi.
Yeah, hiyo ni achievement, si rahisi.
Eh,
Alafu unaweza sema ni nani ama ni nini ilikusupport sana kwenye hii journey?
ya kwanza obvious nitasema ni mzazi ya juu alikuwa ananipush before na alikuwa naona before nilikuwa naona ni kama anaingia into my world sana, nashangaa rada huyu ananifuatilia fuatiliaje.
Mhm. Mm.
Ndo sasa pale baadaye nikasema siwache nimsikize, nikaamua kufanya chenye ananiambia.
At least nikaona kumbe hii alikuwa hanitaki mabaya. Sasa nikamwacha nisikize cha ananiambia, nikufuatilia kufuata fuata hivyo. Finally nikapata amekuwa mentor wangu. So yeah, my mom manze niko proud of her very, very much.
Mm.
Yeye ndo alini motivate sana hapo, siwezi danganya.
Oh, that's good.
Yeah.
Mhm. Je, una lengine maybe cha kuongezea? Maybe would you love for this program ziendelee ama una maoni gani?
Yeah, hii kusema kweli hii program mtu anaweza dhani ni kitu ya hivi hivi, but to be honest ni something good.
Mm.
Inasaidia vijana sana sana, youths. Unajua sa youths kuna venye ndo the future, na most of them sasa wako under drugs and nini nini.
Mm.
Kama hii program itaendelea itakuwa more stabilized vile vile, sina correct words za kuiweka, but yeah, inasaidia youth sana.
Mm.
Hiyo ndo naweza sema. Kama mimi pia sasa si living proof.
Ewe ni living proof.
Sasa inatusaidia.
Asante sana for your time. Asante sana kwa kushare your story na sisi. Chenye tunaweza kuambia ni we wish you all the best. Sasa ndio umeanza.
Yes.
Yeah, you still got a long journey to go. Endelea na moyo huo huo, motivation isishuke, izidi.
Haiwezi shuka. Confident ni ile ile.
Hiyo hiyo motivation izidi and good things will come.
Yes.
Kwa leo tu ni hayo. Thank you for your time.
Okay, appreciate it.
Good afternoon.
Good afternoon.
Karibu sana kwa kuchukua muda wako kuja kujiunga na sisi kwenye hii interview yetu. Kwa majina naitwa Joy Mudhini na leo mimi ndio nita kuinterview kuhusu safari yako ya kutoka ujoini programu yetu vile imekuwa. Na bila kupoteza wakati, ningependa utuelezee maisha yako kabla hujaingia kwenye hii program, zile changamoto ulipitia, ni stimulant gani sana sana ulikuwa watumia vile ilianza, na pia tuelezee kidogo jinsi mazingira yako yalivyokuwa wakati huo.
Okay, kiukweli maisha yangu hayakuwa mazuri vile sababu ya ulanguzi wa madawa kulevya.
Mhm, mhm,
Ilikuwa yameniharibu kikweli, kimuonekano na hata kifikra.
mhm,
Lakini baada ya siku zilivyosongea songea,
mm,
nilipoamua mwenyewe kubadilisha muonekano, nikaanza kuona kidogo napata nafuu, na sahii nashukuru maisha yangu yako kama ilivyokuwa.
mm, mhm. Okay. Na unaweza sema ni kitu gani chenye kilikupatia hiyo motisha ama ilikumotivate uingie kwenye hii programu yetu?
Hiyo kupitia cousin bro wangu, cousin brother, alipitia hapa pia akapelekwa vocational training,
Mhm, mhm, mhm,
na kupitia yeye nikajifunza mambo mingi, manake tulikuwa chama kimoja wakati huo, sote tulikuwa tulikuwa tuko addicted na into drugs na tulikuwa hali zetu hazikuwa sawa, lakini kupitia yeye, kupitia muonekano, hata mi pia nikaamua nitafuata huo muonekano ili niwe vizuri na niweze kujisaidia kimaisha.
mm, mm. Na hii program kutoka ianze tumeona iko na vitengo vingi. Kulikuwa na entrepreneurship, kulikuwa na back to school, kulikuwa na mental health support, vocational training. Sasa kulingana na wewe ni kitengo gani unaona ili kufaidi zaidi ya zingine zote?
Yeah, yenye ilinisaidia zaidi ilikuwa mental health kupitia ile program ya tulifanya CBT.
Mhm. Mm.
Ilinisaidia sana manake hapo ndo nilipoweza kujua tofauti na madhara ya haya madawa niliyokuwa natumia.
Okay. Na unaweza sema maisha yako yamebadilika kiaje kutoka uanze hii program?
Maisha hapo nyuma
Mm.
hayakuwa mazuri kumaanisha hata kimfuko na hata kiakili pia.
Mhm.
Na tokea nianze hii program sahii kidogo najiona kama mtu naweza jisimamia vitu vingine, naweza jisaidia kama mimi. Na hata pia nimekubalika na kuna watu wengine wenye walikuwa kitambo walikuwa nikiwaepuka na walikuwa wakiniepuka.
Mm. Familia, mahusiano yamerudi vizuri.
Yeah, yeah.
Okay. Na labda lengo kutoka uingie kwenye hii program, Umepata lengo la kuishi, maanake hapa tunazungumzia jinsi maisha imebadilika. Unajua maisha lazima ukuwe na purpose. Unaweza sema umepata purpose.
Sahii niko na purpose ya kuishi, niko na malengo yangu na hilo ningependa kuambia, lakini sitaambia mpaka nilitimize.
Ah, lakini so far so good.
Yeah, niko na purpose of living now.
Na unaweza sema ni achievement gani unaweza sema uko proud of? Yaani kitu gani wewe ukiketi kutoka hii program ianze, ukiketi hivi ukifikiria unasema da, hapa hapa niliweza.
I'm proud that nilikuwa once among wale watu walikuwa wako most addicted, but now nashukuru nimereform and I'm proud of that, nimerecover, I'm proud of that, proud of that much.
Oh, hiyo ndio uko most proud. Na hiyo ni nzuri, hongera.
Yeah.
Na katika hii safari yote ni nani ama ni nini imekusupport the most?
Ah, ni madamu wangu huyu mwenye namwangalia hapa yenyewe kupitia yale mafunzo mawili matatu nilikuwa ukitupa, alitufungua akili, manake hapo nyuma haikuwa venye iko sahihi, kwa ngumu kikweli. Kupitia hayo mafunzo kidogo, kuna mabadiliko hata nyumbani, hata kimfuko, kibiashara pia kidogo.
Na pia kimawazo, muonekano pia.
Ndio,
Naona umenyoa dredi. Pengine uko na jambo la kuongezea ama uko na maoni?
ndio, na maoni yaende kwa vijana wenzangu. Kuna wa maisha, kuna kitu tunakiita freedom. Na freedom does not come without changes. Na kuna saa kuna jela aina mbili. Kuna jela kichwani na kuna jela ile ya kufungwa huko Shimo la Tewa.
Shimo la tewa. Aha.
Sasa wengi walio huko Shimo la Tewa ndo tunawachukulia wako jela, lakini ni uongo. Hata hapa nje wako wengi sana watu ambao wamejifunga, na wamejifunga kivipi? Kimawazo.
Wamefunga bongo.
Wamejifunga kimawazo na si eti hawawezi kubadilika. Kubadilika mtu anaweza, lakini mpaka aamue kubadilika, na hapo ndio atakapopata uhuru.
Ah, asante sana. Naona next time tutakuita ukue our speaker of honor, manake hiyo hata pia mi mwenyewe nimeiweka kichwani. Ah. Kuna lengine pengine?
Lengine pia ni kwa hao vijana wenzangu, tusipuuzie kubadilika. Maisha sio wenyewe ndo tunayotengeneza, na ukiishi kama ulivyosema, lazima uwe na malengo, na usipoamua kubadilika hakuna malengo, malengo yako yatakuwa ya kwenda jela ama kufariki. Lakini tunafaa kuishi na purpose, tujue tunaemea nini kwa life, na tukuwe motivated, tujimotivate wenyewe pia, na mostly tuangalie sana our mental status. Yeah, hiyo ni kitu nyingine muhimu sana.
Na unaonaje kuhusu hii programu yetu? Je, inahitaji kuboreshwa zaidi kiwewe ama ni vipi? Ama una pendekezo gani?
Mimi nina pendekezo, hii program sio wote wanaojua huku nje, na nikisema ile kusambaza kwa mtu kama mimi nikaambia mwenzangu itakuwa ngumu. Ningependelea kama mimi mwenyewe binafsi nilijitolea kuja hapa, sote wanaweza kufanya hivyo. Sasa ingekuwa vizuri nyinyi pia kama ingekuwa mnaweka kama events ama functions mahali tofauti tofauti kwa mitaa ama vijiji, mkialika watu ili muweze kuwapa pia hiyo elimu, ndio muwape elimu kidogo, itawasaidia.
Oh, Kuwafikia.
Mimi ninavyoona kimaoni yangu itawasaidia wengi.
Kabla huja join Mewa ama hii program, maisha yako yalikuwako vipi?
Kwa ufupi maisha yangu hayakuwa mazuri vile kwa sababu nilikuwa nimeshaanza kuingilia uraibu kama maskani na marafiki, magrupu grupu. Sasa ukitoka ukifanya kitu kidogo, ushaingia kwenye grupu, watafuta kitu cha kufanya. Uingilie uraibu, kama ni kutafuna utafune mpaka time time, ikifika mida yake uende nyumbani ukapumzike.
Ndio hivyo, kesho tena huna wakati wa kufanya kitu cha maana ambacho kitakusaidia maishani. Maanake akili yako iko kwenye kufikiria vile utakavyopata pesa kidogo, utafute ule uraibu uweze kutumia kichwa chako kifunguke, sababu ushaingia kwa damu.
So ni changamoto gani ambazo unazipitia?
Changamoto ni nyingi, manake kuna kama tuseme vile saa nyingine umekosa pesa, umekosa kufanya kitu ukapata ile pesa. Sasa wabidi uanze kufikiria vile utakavyo itafuta na nguvu ile pesa. Saa nyingine mara ukaibe vitu vya watu kama ni mipira nini, scrap ukauze upate ile mapeni tu kwenda nunua ule mkokaa kama nini upate kutumia. Na changamoto nyingine ni ile kuwa sasa kujishughulisha na kazi inakuwa ni ngumu, ibidi tu ukae ukingojea na nini.
Thank you. Yeah, swali la pili inauliza kitu gani kimekumotivate kujoin hii program yetu?
Tuseme naweza sema ni nimekuwa nikitaka kujitoa kwa sababu kuna ile mwanadamu huwezi kutumia kitu kuendelea. Saa nyingine utakuwa na ile marafiki wengine, utakuwa watu nyumbani pia watakuchoka na yale mambo wafanya. Sasa kutokana na ile motisha pata nyumbani na marafiki, alafu nikaja nikasikia kuhusu na hiyo program, nikaamua acha ni join nione kama naweza jisaidia, nikajitoa katika ile jinamizi niweze kupanga maisha yangu ya mbeleni, sababu pia nataka nikuwe na future nzuri.
So katika hii mpangilio wetu kuna opportunities kadhaa. So sijui wewe katika hii mpangilio ulisaidika kwa upande gani?
Mimi nimesaidika kwa upande wa tuseme kupata mafunzo, vile pia kujitoa katika nini na kutojihusisha na haya mambo ya nini ya kutumia mihadarati, alafu na hizo program za kufanya hizo za skills nyingine kama kusoma, kwenda driving na nini. Kama hapo sasa niko kama hiyo driving ndo naendelea, imeni boost kutoka hapo
So Mewa imekusaidia kwa upande wa
kwa upande wa driving.
okay. So Mewa imekulipia upande wa drive. So kuanzia ujoin program, je, kuna vile maisha yako yamebadilika kidogo?
Naweza sema alhamdulillah sasa hii si kama mwanzo, kwa sababu najikuta ni mtu mwingine tofauti. Vile vitu ambavyo nilikuwa nikitumia kitambo pia nimeanza kuacha na focus na yale mambo ambayo nafanya sasa hivi ambayo najua yatakuja nisaidia mbeleni. Hizo program ambazo naendelea nazo najaribu kujikaza ili nimalize nitafute kitu cha kufanya ambacho kitaweza nisaidia mbele.
So na kitu gani ambacho umeachieve unajivunia nacho?
Kwa sasa hii nashukuru nimeingia driving ambayo ni si kitu kwa nategemea. Naweza sema kwa sasa ndo na nimeachieve, nashukuru sana.
So unajivunia kwa sababu all the way kutoka maeneo mpaka sahii unaendesha gari, si ndio? So wajivunia kwa ile commitment ambayo uko na, unajaribu kusema kitu kama hiyo, si ndio? Okay. So na ni nani ama ni nini ambacho imekusaidia?
Mi ni through program za Mewa, kutokana na usaidizi wao na ile encourage wanapatia watu ambao wameangamia katika haya madawa.
So kuna jambo lolote unaweza kuambia Mewa pengine?
Mi ningependa waendelee na huu mradi ambao wanaendelea nao, wasife moyo, waendelee kusaidia watu, kwa sababu ni watu wengi nje ambao wameathirika, na wale ambao wamepata nafasi pia kama sisi tuzitumie vizuri, tusirudi kule ambako tumetoka.
Tunazungumzia kuhusu safari yako kutoka tuanze hii program ya Elton John toka mwanzo hadi saa hii ambapo ilianza like 2 months ago. Nataka kujua jinsi unavyoendelea, mahali umefikia, changamoto, bila kupoteza wakati. Katika swali la kwanza tunauliza, ujaribu kutuelezea kidogo kuhusu maisha yako kabla upatane na hii program.
Sawa. Maisha yangu kabla nipatane na hii program, nilikuwa niko addicted na mgokaa. So ilinilazimu kuchonga like tutoe kama stress. Because unajua ukiwa na stress huwezi kufanya kitu like mpaka upate kile kitu ambacho kinaweza kukuliwaza uweze kutoa ile stress. So ilinibidi iwe mwenyewe nikichonga kupoteza muda, si kama kuwa sober.
Okay.
Na ni kitu gani haswa chenye kilikupatia hiyo morale ama chenye kilikumotivate uingie kwenye hii program?
Nilipata like ni kama counseling, vile kuona na kusikia na nimeona wengine, so nikajipa matumaini kuwa nikiingia katika hii program na mimi pia nitafaulu hivyo hivyo.
Na tunajua kwamba kwenye hii program vitengo ni tofauti. Kuna ile ya kwanza yenye tulikuwa tunafanya mafunzo ya CBT. Haya, kuna hawa wenye wakusaidika kwa njia mbalimbali kama hivi vocational training, kuna wenye walisaidiwa na mambo na ID. Wewe unaweza sema umesaidika sana kitengo gani?
Mimi nimesaidika sana katika vocational training. Imenisaidia sana cause nimepata ujuzi, hata nikitoka hapo takuwa na mimi niko na issue ambayo naweza kufanya, hata kufungua biashara mwenyewe naweza kufungua kwa sababu na ule ujuzi niloupata hapo kwenye masomo.
Na unaweza sema kuwa maisha yako yamebadilika kutoka ujiunge na sisi?
Yes, naweza sema maisha yamebadilika cause unajua mtu haezi kuacha tu hivi mara moja. Ilienda nikipunguza nikipunguza cause kumbe ilikuwa pia inamwathiri mtoto ukiwa unanyonyesha, yes. So nilienda nikipunguza hivyo na nikaona kuwa nabadilika, na wajua ukitumia like drugs hata kwenye familia huwa hauna.
Kwa hivyo pia mahusiano yalianza kuwa mazuri.
Yes.
Na upande wa hela pengine
Upande wa hela ndio hivyo hivyo.
sasa una save.
Unajua ulikuwa ukipata wewe ufikirii kitu chengine, ukipata tu unafikiria hapa saa ngapi atafungua.
Na unaweza sema yani ni kitu gani unajivunia ama ni achievement gani umepata kutoka uanze hii safari?
Achievement nilioipata na najivunia kuwa katika hili shirika, na najivunia kuwa yani nimepata mafunzo na kuelewa kuwa nikitumia kitu fulani inaniathiri paka mimi na inaathiri jamii.
Na ni nani ama ni nini yenye imekupatia support kubwa hadi saa hii, kutoka mwanzo hadi saa hii?
Like support nilipata katika hii shirika na pia support nilipata nyumbani kwa mamangu. Yes, mamangu alinishika mkono na kunipa, yani like hakuniachilia na kuniambia kuwa nitafaulu na nimeamini kuwa nimefaulu.
Oh, nice. Na sasa pengine una jambo la kuongezea, labda uko na wazo, labda ungependa program kama hizi ziendelee.
Mimi like niko na wazo na pia naongezea. Cause ikiwa mimi nimefaidika, wako wasichana kama mimi watafaidika hivyo hivyo. So naonelea like waendeleze hii program ili waweze kusaidia wasichana wengine kama mimi.
Na pengine kuna changamoto labda ulipitia,
Changamoto huko nyuma nilipitia changamoto, yes.
but saa hii
Sasa hii niko vizuri.
Vipi maisha yako yalikuwa kabla ya kujiunga na programu yetu hii?
Naam, kwa majina naitwa Muhammad Abdul, natokea mtaa wa Kagujo. Kabla sija join program ya MEWA, yani tuseme mitaa, yani kimimi mtaani, yani mambo yalikuwa yameshikika yani. Sasa hapa na pale kupitia marafiki zangu wakanipa ushauri bana, kuna mahali kuitwa MEWA, hapo na maisha yako utapata guiding and counseling. Hapo ndo nikajiunga na hii program.
Labda kitu gani kilikumotivate zaidi kutaka kujiunga na programu yetu hii?
Kilicho ni motivate zaidi ni kuwa MEWA yasaidia. Kimimi yani ninanufaika sana na MEWA hata mpaka saa hizi mazuri, yani mazuri yote niliokuwa nayo ni MEWA ndo yanifanya na shine.
Katika hapo mazuri, labda ukitueleza zaidi kitu gani wahisi umesaidika nacho zaidi katika hizi program zetu? Mfano kuna vocational issues za guidance and counseling, mambo umetueleza.
Kuna hizo guiding and counseling na pia vocational training centers nafanya hapo Kisauni Polytechnic, nipo nasomea mechanic kwa ajili ya MEWA.
Kwa muda gani sasa unasomea mechanic? Unaendelea na masomo bado?
Muda wa miaka 2.
Miaka 2. Na mpaka sasa unahisi vipi na masomo labda?
Nashukuru alhamdulillah, Mungu anasaidia.
So far kwenye safari yako Maisha yako wahisi yamebadilika vipi kwanza ujiunge na sisi? Je, wahisi kuna mabadiliko katika maisha na kama yako ni kama gani labda tueleze.
Mabadiliko yapo, kama mabadiliko ya kwanza, alhamdulillah najishughulisha, narauka, najua naenda mahali kusomea ujuzi. Pili, si ule kama yule kijana yule wa zamani, sky tena mavibarazani kudiscuss yaso, yani alhamdulillah sky vile vibarazani vile najishughulisha saizi, at least naweza tenga muda wangu kushika kitabu nikasoma.
So kabla hapo ilikuwa kwa usomi
Kwa sisomi.
na labda sababu ya kuacha masomo?
Cha kwanza pesa, na cha pili utundu mwingi.
Utundu mwingi. So utundu kwa sasa izasema umebadilishwa kwa sababu ya kujiunga na mimi.
Utundu sasa hivi umepungua.
Katika safari yako ya mabadiliko, achievement gani moja ambayo unaweza ukajivunia nao zaidi kwamba ukajihisi mimi nimeachieve?
Achievement ambayo naweza jivunia nayo sasa hivi,
Ambao uko proud nayo zaidi?
mimi ni fundi wa mechanic. Alhamdulillah naweza yani kuna vitu baadhi naweza tengeneza.
Vitu kama
Vitu vingi kama tuseme kwenye engine, naweza fungua engine nikakuangalia shida yako.
Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kukuita Engineer Muhammad, sio bwana?
Naam.
Kwa hiyo niko na gari yangu, nisiende mahali nikutafute.
Na nitafute.
Sawa, mimi nafurahi zaidi kusikia hivyo. Na labda katika hii safari kufikia hapo ulipofika, labda kuna mtu maalumu labda amekusaidia ama kikundi cha watu ama kitu gani kilikupa support zaidi kufikia paka hapo?
Kilichonipa support ndugu zangu wa mitaani kujoin, kukaa chini na kufungua chama chetu cha South Kagujo. Na pili anayenipa support jamaa mmoja hivi maitwa Mahfudh, anishika mkono na kunifungua akili yangu mpaka sasa ninashukuru.
Umetaja kuhusu kikundi cha South Kagujo, labda unaweza kutueleza kwa muktasari kuhusu kikundi chenu?
Naam, kikundi chetu ni cha South Kagujo Youth Group, kiko maeneo ya Kagujo na twajishughulisha sana na waste management. Naam, kikundi chetu hicho kimetuwezesha, sema kimeniwezesha mimi mpaka saa hizi alhamdulillah najishughulisha na kipato kidogo, lakini alhamdulillah na mimi pia najivunia kazi mtaani kwangu ipo kupitia muungano wetu sisi vijana na kuumiza akili zetu mpaka sasa tulipofikia alhamdulillah.
Kwa hiyo kikundi chaendelea vizuri.
Nashukuru.
Nini kilikuwa kwa nyuma mpaka mkahamasika kufungua kikundi?
Cha kusema huko nyuma kidogo kupatana vile, yani kukaa kutuliza ile akili yetu tukae tutulie ilikuwa ngumu, lakini kadri siku zilivyosogea tukapata mwelekeo na tukajifungulia kikundi, na sasa mpaka sasa hii tumejiajiri, na kuna program pia tuendelea nayo inaitwa Big Ship, na bado endelea kutufunza, na kuna MEWA pia bado yaendelea kutusaidia. Yani natafurahi
Okay, sisi twafurahi zaidi mafanikio yenu, mafanikio yetu. Labda kuna jambo la kweli kuongezea kwa vijana ambao hawajajiunga
kwa vijana.
na kwa vijana kwa ujumla wote, una ujumbe wao gani mmoja? Tufunge kikao chetu.
Kwa si ndugu zangu ni kuwa tusikae tu mitaani kusema kuwa mimi sikusoma basi siwezi saidika. La, kupo mahali MEWA na pia tuendelee kutafuta maarifa zaidi, si tukae tu tuseme ah, mimi siwezi, mimi nilikuwa siwezi, lakini mpaka kufikia hapa alhamdulillah nashukuru. Sikukaa, nimejituma kuangalia maisha yangu ya mbele yatakuwaje.
Nataka tu kujua tangu ujiunge na program hapa MEWA, tunataka kujua umefaidika kivipi? Umefaidika ama hujafaidika? So hiyo ndio hayo ndio maswali utakuwa unajibu. Kwa hivyo bila kupoteza muda, nieleze kidogo Jafari, maisha yako yalikuwa vipi hapo awali kabla hujajiunga na hii program?
Maisha yangu hapo awali madam, mi ukweli yani nilikuwa ni mtu ambaye yani sijui yani naenda vipi yani nimekorogeka yani ile kiukweli. Ushaona? Maanake nilipomaliza skuli Kwa ni wazazi wangu.
Mhm.
Mimi naishi na mamangu yani, ushaona.
Mhm. Mm.
Kwa ni hatuna pesa ya kuendelea kwenda kuitaje, yani mambo na hizo vocational training hizo.
Mm. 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 Mm.
Ushaona, lakini siku zilivyozidi kwenda madam, tukaja hapa Mewa, ushaona.
Mm. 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 Mhm.
Na hukuja hapa Mewa si tulikuja kwa ajili ya kufuata tu ID, ushaona.
Mm.
Sasa tulipopata ID ndo tukapatana na itwaje Madam Shweha, akatueleza ya akatueleza kama akatuuliza mwanzo mmemaliza shule, akamwambia tumalize.
Mm. Mm. Shweha ama Hadija. Mm. Mm.
Akatuambia sasa nini nyinyi vijana wazuri mkae mtaani, ushaona, mtaani na huku Mewa sisi tuwasaidia vijana kama nyinyi, msikae mtaani tu bure, mweze tu mkaja hapa tukawafundisha nini.
Mm. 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 Mm.
Sasa from that day alivyotuambia hivyo, kwa tunakama hapa, kwa tuna attend classes.
Mm. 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 Okay. So kidogo tu nikurudishe tena nyuma.
Yeah.
Kuna changamoto gani ulikuwa umeniambia kwanza umelelewa na mama.
Yeah.
Je, baba yuko wapi ama alikuwa wapi wakati huo?
Ah, kikweli madam, mimi sijamuona babangu yani. Yaani mimi namjua tu mamangu.
Mm.
Yeah.
Mm. Wewe unajua tu mamako, hujaimwona baba.
Yeah.
Okay, sawa. So changamoto gani ulikuwa unapitia?
Yangu mimi mwenyewe ya maisha.
Yeah. Yes, ya maisha.
Ya kwanza ni hiyo niliyokuambia.
Mhm. Mhm.
Mimi nilipomaliza skuli madam, sikuweza kupata nafasi ya kusoma, yani masomo yangu ni ende mbele, ushaona. Na najua maisha madam, mpaka upate kusoma zaidi na pia ndio ili upate kazi, ushaona.
Mm. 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 Upate kazi.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
Okay, na nikuulize kidogo, tueleze kidogo kuhusu hizi scars zenye uko nazo kidogo tu.
Okay. Ah, hizi scars.
Mm.
Hizi scars nilichomeka nilivyokuwa mdogo. Yeah.
Mm-hmm. Ulichomeka ukiwa mdogo.
Yeah.
Sawa sawa. Na ulianza kutumia uraibu lini?
Uraibu nilitumia 2015.
Ulikuwa shule class gani, form ama class?
Yeah. Nilikuwa shule class 7, yeah, class 7.
Class 7. Kwa hivyo ulianza kutumia uraibu ukiwa class 7.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unatumia uraibu gani?
Goka.
Ulikuwa unachonga mogoka tangu ukue class 7.
Yeah.
Labda tueleze kidogo ni nini kilichangia wewe ukaanza kutumia uraibu?
Okay. Uraibu.
Mm.
Si, yani seti ni, yani kitu ambacho kilifanya ni most mimi naweza sema ni venye tu ile kukaa idle, ya sina kitu cha kufanya, ushaona.
Yeah. Mhm. Idol.
Kwa maana ni mtu anaweza sema acha tu nikachukue jaba, una kihamsini chako wewe mwenyewe huja kula, labda mwenyewe labda una 100 tu hapo, ukaenda ukachukua jaba na hizo zingine ukachukua mapikee nini, ushaona.
Mm. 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 Mm.
Hiyo tu idleness ndio most, yeah.
Kukuwa idle. Changamoto za nyumbani hazikuchangia, hazikukufanya uka mm.
Changamoto za nyumbani, kiukweli changamoto za nyumbani mimi tu ile ukweli idleness, yeah.
Ndio ilifanya. Na marafiki je?
Yeah, na pia kuchangia na marafiki pia, maanake usijua environment ya nyumbani ile, yeah.
Marafiki. Yes. Mm. So mazingira yalikuwa vipi pale nyumbani?
Mazingira ya nyumbani kwetu,
Environment. Mm.
yeah, mazingira yalikuwa yani tuseme tu yalikuwa tu sawa, yeah.
Sawa. Okay, sawa. Na nini kilikupatia msukumo? Nini kilikumotivate ndio ukajiunga na Mewa na program ya Mewa?
Kitu ambacho kilinimotivate, yani mimi hata kusomea mimi nilikuwa sijui kusomea, sina fahamu.
Mm. Ulikuwa haujui. Mm.
Na mwanzo mimi nilikwambia nilikuja hapa Mewa kuja kutafuta ID, yeah.
Mm. Kupata ID. Yes.
Maana tulisikia Mewa wanasaidia vijana ID.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikuja hapa nikaona wenzangu ambao nawajua sana, kauliza kama nimefuata nini hapa, wakatueleza bana, hawa watu watusaidia, maana sisi unajua kwa toka maskani, yani wakatueleza venye nyinyi pia mlitueleza, tuambia sisi kwa toka maskani nini, tukaona muda tutapoteza, yani tuka nyumbani tukabidi tuje hapa tufundishwe maili matatu, ushaona.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nikaona hawa marafiki zangu wanafanya kitu yao wanasaidika, ushaona.
Saidika. Mm. Mm.
Kabidi na mimi pia nijiunge nao. Hiyo siku nikafuata madam fulani hapo, ndo nikamuuliza vipi, ndo akaniambia sawa, haina shida.
Mm. Mm.
Tokea hiyo siku nikaunganishwa na Mewa.
Okay. Mm. So we ukikuja Mewa, ulijua tu Mewa inapeana ID. Haukuwa unajua mambo na uraibu, haukuwa unajua mambo mengine zenye hizi programs zenye tunafanya.
Ah, kiukweli nilikuwa sina ufahamu.
Ulikuwa hauna ufahamu.
Yeah.
So venye ulikuja na wakati huo tuseme ulikuwa unachonga na umekuja kufuata ID. Je, ulikuwa unaelewa hii Ya kuchonga ina athari yoyote kwako?
Wakati huo bado, maanake mimi mwenyewe umri wangu wenyewe ulikuwa bado sijafikia ile umri wa kujielewa kiasi. Nikwambia madam, uraibu wenyewe nimeanza class 7, bado ni mdogo hapo.
Mm, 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 mm,
Unaona, wenzako wachonga ikiwa watakuchonga, yani kukaa na wenzako, lakini sielewi.
mm. So wakati wote huko unajua uraibu uko na hatari,
Ya, mi naona tu ukichonga hapo tastarehe.
utastarehe.
Ya.
Na wakati gani ulianza kuelewa that najiumiza?
Wakati nilipokuja Mewa, kuja kupata hizo classes za Mewa kwa tent.
Mhm. Mm. Mm. So najua tumeattend na wewe sessions 12.
Ya, ya.
Na sasa ni athari gani yenye unaweza ongelelea ile unaweza sema si hapa sitaki kukua hivi gani? Hebu kama waweza kumbuka zile tulijifundisha katika sessions.
Ya, nakumbuka madam ulituambia mpaka ukatupa mfano hizi hatari za jaba, ukatuambia jaba huchizisha jamani, hiyo ndio hatari ya kwanza ambayo yani nikasema yani na mimi, yani mimi mwenyewe mimi ni mtumiaji, nilivyosikia hapo yani tayari kuna kitu nilikifeel, nikasema sije na mimi pia nikachizika, maana yake mimi mwenyewe ni mtumiaji madam.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Ya, na pia ile twaje quarrel na wazazi pia ni kitu ambacho pia kilinifeel, maana yake unajua wazazi wetu ndio kila kitu.
Mm. Yeah. Mm.
Ya, nikaona hiyo ni hizo sababu mbili ndo zilinifanya ni
Mm. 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 Mahusiano na wazazi, kuchizika, hizo mbili.
ya, ya, hizo mbili.
Wow, asante. So katika hii program kuna mambo mengi tunafanya. Tunafanya vocational training, mental health support, tunafanya entrepreneurship, wengine wamepewa hadi capital, kuna wengine pia wanakuja tunafanya HIV counseling and testing. Wewe ni gani yenye umefaidika katika hizi nimetaja, ama mengine pia umetaja we mwenyewe umepata ID? So apart from ID, nini ingine yenye umefaidika?
Ya kwanza naweza sema nimesaidika na kwa na knowledge ambazo sikuwahi jua yani, ya akili yangu pia na vitu ambavyo nimejifunza yani, ya, hiyo ndio kitu ya kwanza.
Mm. Kuwa na knowledge. Mm. Mm-hmm. Psychoeducation.
Ya pili ni capital.
Mm-hmm. Mm. Oh, okay.
Ya,
So kabla upewe capital mlienda entrepreneurship training, mkafundishwa ndio ukapata capital.
ya, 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 ya. Mm.
So ulipata startup capital.
Mm, ya.
Ulifungua biashara?
Ya, biashara nilifungua.
Hebu tuambie kidogo.
Ya, tulipewa startup capital na kwa hiyo time nikaona hii pesa tuliopewa ya nini mimi nitumie yote.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kuna pesa nilitumia, lakini kuna zingine nikaziweka, nikasema hii nitaanza biashara yangu kiasi.
Mm. Mm. Mhm.
Nikaanza biashara yangu ya viatu.
Mm.
Ya, hata picha ninazo, yani mwenyewe nilikuwa niko katika hiyo kazi naweza kuonesha.
Mm. Hizo picha tuta attach na hii waone pia, wewe najua umeuza viatu.
Ya.
Mhm. So biashara inaendeleaje?
Kwa sasa hii biashara yangu do mwenyewe si nakwambia madam, naishi na mzazi wangu madam.
Mm.
Yaani hali yangu haiko sawa ni.
Mm.
Na pia mimi ninakueleza mimi kwa sasa hivi pia nina majukumu, yani mambo kibao, yani pesa zangu nyingi zaenda kwa majukumu ya mtoto na mzazi yenyewe pia.
Mm. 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 Kwa majukumu.
Ushaona?
Mm. Mm.
Alafu mimi mwenyewe pia labda kuna vitu mwenyewe pia na nitahitaji.
Mm.
Sasa kwa sasa hii yani biashara yangu nimesimamisha.
Imelala kidogo.
Ya.
Mm. Lakini utaiamsha polepole.
Ya.
Sawa, haya, kila la heri. So maisha yako yamebadilika vipi tangu jiunge na hii program?
Kubadilika.
Ya, labda umesema mlikuwa mahusiano pale nyumbani na wazazi, imekuwa afadhali ama bado?
Oh, ya. Ya, kwa sasa hii yani mimi kiukweli yani ndio mwanzo hapo nilipokuwa natumia uraibu, mzazi wangu wenyewe kwa feel yani ile kwa happy yani akiniona mimi natumia uraibu, ushaona.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Lakini sio mimi ni mtoto wa kiume madam, wazazi wetu wa kike sometimes hawezi kutuambia ati ile atakakushia kiboko ati nitakuchapa usichonge.
Mm. Yeah.
Yeye ilikuwa asemi, ushaona, yani ana feel kwenye sasa ile kuja hapa nini Mewa nini kapata ile mafunzo nini mkatueleza.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa ile mkitueleza mimi pia yani touch, nakumbuka nyumbani mimi na mzazi wangu asikii raha kwa ajili ya kuchonga.
Yeah, ilikutouch. Mm. Kuchonga.
Sasa nikaona acha tu niache tu yani.
Okay. Mm. Okay. So kwa hivyo tunaweza sema ile hali yako ya kuchonga umeacha sasa, na mahusiano yako na mzazi sasa yamerudi, yamekuwa sawa.
Sasa ya, kwa sasa hivi sichongi yani, yamerudi, yamekuwa sawa. Ya.
Na kifedha labda ulikuwa labda unatumia pesa vibaya, saizi vipi?
Ya, kikweli nilipokuwa nachonga madam, nilikuwa natumia pesa ni vibaya sana yani.
Mm. Mm.
Ya.
Tulipiga hesabu ya mmoja wenu nakumbuka, na ilikuja pesa nyingi sana kwa wiki.
Ya, kwa wiki nakuja hata kwa mwezi ukipiga yani hiyo hata unaweza lipa rent, unaweza fanya yani mambo ya maana yani, lakini
Yeah, yes. Mm.
Saizi?
Sasa ndo tumegundua ni sasa hii tunaelewa yani.
Okay, sawa.
Yeah.
Na ile hali ya kujiamini, saizi na unajiamini, confidence sasa umejijua sasa.
Kiukweli sasa hii najielewa kabisa na najua kuwa nafanya nini. Shona maana wakati huo kwa sielewi yani naona blackout tu yani.
Naona blackout, sawa. So katika hizi zote ni achievement gani labda waweza sema unajivunia sana?
Najivunia sana.
Yes.
Mimi kiukweli madam, na hii program hii yetu ikiwa tuanze sote kwa pamoja. Ni ukweli mimi na achievement ambayo nimepata na nikajivunia ni hiyo tu knowledge madam.
Hiyo kupata knowledge.
Yeah, Maanake knowledge zingine madam mahali kwengine unalipisha.
Yes. Yeah, unalipisha.
Sasa huku ni free madam.
Umepata knowledge ya bure.
Yeah, shona sasa ni kitu ambacho naweza sema nimejivunia sana na tuamia ni hii mambo kama hiyo yaendelee. Maanake huko nyumbani mimi kuna watu nawajua, ni watu bado wachonga na watu waathirika madam.
So ukiwaona wakichonga unajua hawa waele vizuri.
Alai. Sasa ni kama mimi naweza sema ni msichoke, yani mkufanya hivyo muendelee yani maanake hata kama sisi hatuwezi walipa madam, kwa Mungu mnapata kitu alai.
Mungu amesikia.
Yeah.
Amina, Mungu amesikia. So hatuachi, hatuchoki.
Atakuwa vizuri madam.
Haya. So katika hii safari yako na Mewa na hii program, labda waweza taja mtu ama kitu chenye kimekupatia support sana mpaka penye umefika?
Yeah, madam yani mimi hata siwezi sema uongo, yani wewe mwenyewe wajua, yani mimi na wewe tumekuwa pamoja kwa muda mrefu sana yani. Yani tokea mimi na wewe yani kuhusu yani program yetu, wewe ndio umenifanya yani nikaelewa mambo mengi. Kuna mambo mengi ilikuwa sijui, kwani tokea tuwe pamoja from the first day mpaka sasa hivi. Nashukuru yani madam, yani maana kuna vitu kwa mimi sijui ulikuwa utueleza hapa yani. Yeah. Kwa hiyo ni aina za kuambia tu asante kwa yote madam tu ala.
Karibu. Karibu sana na mlango uko wazi. Anytime ukijisikia mnataka counseling, karibu. Na najua wewe ni mmoja wa wale vijana mlikutana alafu mkaunda kikundi.
Yeah.
Hebu tueleze kidogo kuhusu hicho kikundi.
Oh, kikundi chetu.
Yes. Mnafanya nini?
Kikundi chetu mwanzo kinaitwa South Kabujo Youth Group. Yeah. Na hichi kikundi si kwa mwanzo tujue mambo ya groups. Ni watu wa Mewa ndo walitueleza mambo ya groups.
Oh, so mlikuwa hamjui
Hatujui yani hatuna knowledge. Ndio maana nakwambia madam hapa wetu wa Mewa umetupa knowledge yani nyingi sana ilikuwa hatuna. Sasa kuja hapa yani tukaerevuka. Na ina mpaka muda sasa hiyo group imetusaidia na vitu vingi sana. Ala, imetusaidia.
Okay. So katika hiyo group sasa mnapata ile idleness, hamkai idle, ndio?
Yeah, tukae maanake naona katika group yetu na mpaka mradi wetu tuliufungua.
Mko na mradi tayari.
Na tuna mpaka certificate inaonyesha hii ni group
Mko na certificate halali, group halali.
Ya Muhuri pia Mpibwa. Yeah.
Congratulations.
Yeah.
Pengine unaweza kudescribe kabla huja join our program.
Description yangu vile ninavyoweza jielezea before ni join, tuseme mimi nitajiweka nilikuwa kwenye category ya watu ambao tuna waste time sana, time waster, alafu less responsibility. Most of the time tunachukua tuna get idle in groups kufanya vitu vyetu kama vile uraibu wetu wa Bongokaa. So unajua night time ndio tunachukua, daytime mtu unachukua unalala. So from 8 watu wako active to afternoon wewe ndio umelala. Ukiamka afternoon tena ufanye kazi kidogo upate income kidogo ndio ingie. So mimi najiona nilikuwa kama time waster. Alafu nyingine tuseme nilikuwa less management, responsibility zangu nimeziweka kando, sikujirealize nani. Mpaka nilipokuja kujoin ndo kidogo nina realize kama nilikuwa na waste time, management yangu ilikuwa poor. Sasa hiyo ndio naweza jiweka.
Sawa. Na kitu gani kimekufanya kimekumotivate mpaka ukaijoin hii program yetu ya Mewa?
Kitu kimenimotivate, kuna difficulties zilifika mwanzo, lakini kuna by here kaja tukasikia kuna njia ambayo mtu anaweza saidika. Wakati pokuwa tunaanza hizi field, mko mnaanza field meeting zile afika, but unajua kujitoa mwenyewe direct huwa ni ngumu. Uweza sikia mahali kuna usaidizi, lakini wewe mwenyewe kufika ni ngumu, ile shame. But ile kutu face alafu kutupea confidence kuna njia ya kusaidika, ndio kidogo nika realize kama naweza saidika, afu kutakuwa na confidence kidogo, kuna secret mpaka kidogo uje succeed ile shida iliyoko nayo. Sasa ndio ikabidi nije kwa ile therapy zenu, Kuja kusaidika, consultant kazungumza naye, kasaidika, ndo mwenyewe kaona kama kuna njia, wacha jitolee nisaidike.
Asante sana. So katika huu mpangilio wetu, kwa upande gani ambapo umesaidika nako?
Ya kwanza ambayo bado inaendelea ni vocational training. Hiyo ndo nimesaidika nao. Kama sasa hii vocational training sana nitai rely sana, maana kwangu mimi nisaidia almost mara nne. Kuna skills ambayo mwenyewe nimeamua nichukue, but pale pale ambapo mmenipeleka nichukue vocational training, napata ujuzi almost mara tatu. Skills yangu ya logistic, transport and logistic ambayo nimeapply mwenyewe, lakini hapo hapo ndani nasomea ICT, hapo hapo ndani nasomea life skills, hapo hapo ndani kuna mambo ya kompyuta na hiyo ICT. Kama leo kuna watu ajira marketing, online marketing. Sasa unaona almost four things at a time nazipata.
Yes. Je, maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani kuanzia ujoin hii program?
Kwangu imebadilika pakubwa. Mimi naweza sema ilivyobadilika kwangu imenifanya niweze kujimanage. Hiyo ndo nasema ndo role kubwa sana mmeniweka. Sasa mmeniweka, kuna mahali naweza kuwa leadership, at least training as a leadership, hiyo tayari nimejifunza kutoka kwenu na kutoka vocation, alafu mwenyewe kujimanage mwenyewe at home with my families.
Yeah. Kuhusu upande wa mahusiano wako, jamii na kifamilia, je, kiupande huko unasemaje?
Sahii tuko sawa.
Yes, kwa hiyo na mambo na income.
Income kidogo sahii inaleta kidogo difficulties because half time niko school, alafu half time niko sasa kidogo huwa hapo ndo inaleta difficult.
Thank you.
But kidogo wangu pia niliokuwa naye kidogo sasa amerealize, maana kuketi kuzungumza naye mpaka tukakubaliana nirudi shule, mpaka mtu mconvince. Sasa kidogo ameweza kuvumilia hii income kidogo, ajue kumanage, mimi ndo nipate kuendelea.
So na kwenye achievements, ni achievements gani ambayo umeifanya na uko proud nayo kama kujivuna nayo?
Achievement yangu nimeform a group, but kuwa haijakuwa stable hivyo, but nimeform a group. At least mimi ndo nimewekwa kama group leader, chairperson. Sasa tuko na youth ambao wako under age, at least pia kidogo tuna advise kama sisi tulivyokuwa tumeadvisika, tumekuwa consult tukajireform, pia wao kidogo tuna sasa wao wanaona kutoka sisi ndo tunakuwa example kwao, our teenagers wadogo ambao wako low levels. Sasa hiyo ndo naweza kujiproud, naweza kuketi na mtu nikamconvince vile nilivyokuwa na sahii. Sasa kidogo naweza, ndo achievement yangu ambayo naona ni kubwa sana nimeweza ifanya, Nijiproud na nimekuwa good example to people.
Ambao wajiproud nayo. So umeform kikundi cha, nataka urudie tena hapo kidogo.
Nimeform kikundi cha kureform watu kama vile tulivyokuwa. Tutoke kule ambako tuko kubaya tuende kuzuri, tunaonyeshana way forward kwa watoto ambaye ni under age 18 na kwa ambaye ni watu wazima pia kidogo tumetatizika kilife.
So unasaidiana nao.
Tunasaidiana nao, wale ambao hawana nini tunaweza kuwapeleka kama mahali wakazungumza, ambao wako shule kidogo pia tukawaconsult, wazungumze na wazazi warejee shule, hivyo hivyo.
So tukienda katika swali letu la mwisho, nauliza, je, ni nani ama ni kitu gani ambacho kimekusupport, yeah, katika hii safari yako, kwa sababu tunazungumzia success kuanzia swali la kwanza, maisha yako yalikuwa vipi kuanzia ujoin program, hivyo umeachieve nini?
Ni support kuu Pili mpaka mwisho.
So ni nani ama ni nini ambacho kimekusaidia along the way mpaka hapo mahali ambapo uko sasa?
Mi kile ambacho kimenisupport naona tu ni organization ya MEWA. Wajua kuorganize kwao ni nimeweza kutumia time yangu kwao, ndio hiyo ambayo inaweza ni support tu kwao.
So ni nini unaweza kuwaelezea kama MEWA?
MEWA ambaye naweza kuelezea wasi give up.
Japokuwa ambayo tunajitokeza ni kidogo, but wasi give up. At least washike wawili, hata kama 10 watakataa, wawili watakubali, hiyo ndio achievement. Maanake kama achievement kwangu nimeweza change watatu, wanne. Si direct ambao wamejua ati ni Mewa, but wao wanajua mimi nimepitia kwa Mewa. But example akiona kwangu kutoka kwa Mewa, wengine pia watalike kidogo, wataweza pia kidogo kufollow up yule alisaidika vipi. So hata kama kile kidogo anachopata kwa mtu, mmepata wawili, wasi give up na hiyo.
So program huwa ni contact hizi. Huenda kaa ndo mwisho wa hii programu hii.
Mwisho
Je, wazungumziaje kuhusu swala hili?
Ikiwa ni mwisho itakuwa si fair kwetu, itakuwa ni sawa, maana tume benefit kwa wale ambao hawaja benefit, na ndio wameona sisi tumepitia pale. Sasa kwao itakuwa naona kambe itakuwa kulikuwa na wale wamesaidika kwa sababu kulikuwa na connections. So itakuwa si vizuri kikatika tu, just ikuja maybe ikuja 2 times 3 times alafu ikatike, itakuwa si vizuri.
So pendekezo lako?
Iendelee, isaidie wengine.
Endelee isaidie wengine kama vile tulivyosaidika sisi.
Tusaidike sisi pia wengine wasaidike.
So
Tangu jiunge na sisi umeona yapi? Umekuwa kwa njia gani? Umefanikiwa kivipi? So swali la kwanza, weza nieleza kidogo maisha yako yalikuwa vipi kabla hujajiunga na hii program ya Mewa?
Maisha yangu madam, kusema ile ukweli, I come from the humble family sana. Maisha ya tabu ambao paka utafute kitu ndo uje nyumbani watu wapike wale. Ndio, na maisha yangu mimi naliliwa na nyanya, manake pindi babangu alishikwa ikiwa ngali bado ni mdogo sana. Sasa ile maisha ya mama kuaswa hapa na pale pia nini ikaingia mitini. Kabidi nabaki na nyanya mzaa baba ndo nakomaa naye.
Okay. Pole kwa hayo. Ulilelewa na nyanya kwa sababu baba alishikwa ukiwa mdogo.
Baba alishikwa.
Alafu baba kukafanyika nini?
Baba alikaa kiasi cha kwamba mpaka mimi kujielewa, maanake aliposhikwa mimi nilikuwa bado sijajielewa. Mimi nilisikia tu story kupita kwa nyanyangu, kwa familia na kwa watu wangu wa karibu walioniona mimi, waliona babangu. Sasa alipokuwa nimekuwa nasikia basi babako basi ni hivi na hivi, nikane kwenye akili yangu najua babangu kwa mahali fulani ambao Shimo la Tewa.
Shimo la Tewa.
Sasa hapo kulia hapa na pale nini, kila siku nasema nitakwenda kumuona babangu, lakini ndo kama hivyo sipati muda kwenda kumuona kwa sababu nyanyangu pekee ndo kwenda kufanya nini, kumwangalia.
Kwenda kumwangalia.
Na mzee wangu hataki sisi twende kule, asema kuwa yeye inshallah atafanya nini, atakuja maliza kifungo chake.
Atakuja. Okay. Alafu kukaenda vipi mwishowe?
Ilienda hivyo mpaka ilifikia mahali situation kuwa mzee wangu huko atakaniwa atoke. Ashamaliza kifungo chake. Tuseme kama leo niseme Jumatano, kutoka kama Jumapili, kutoka kama Ijumaa tuseme. Ikifika Alhamisi akafa mzee wangu. Akiwa kule kule ndani Shimo la Tewa.
Akafa huko. Pole.
Sasa nilimwona mzee wangu kipindi ambapo namuona sura na kumjua yani, ndio siku ambayo namuona yuko pale alala kama marehemu.
Lala kabisa.
Lakini sina budi, mipango ya Mungu. Sema hiyo kitu iliniathiri sana kwenye akili yangu mpaka leo mpaka kesho bado yuko kwenye akili yangu.
Bado iko kwenye akili.
Na kiangalia ile maisha nilokulia mimi, maisha ya tabu sana, mabovu sana madam. Ni ile tu sina jinsi, lakini iko siku na mimi nitafunguka.
Iko siku kabisa. Umekuwa mvumilivu, umekuwa consistent, pia diligent. Mtu kama wewe mwenye uko na hiyo ukakamavu pia wa kutaka kubadilika, wa kutaka kufanya vizuri, wakati wako utafika, utafanikiwa.
Inshallah madam.
Ya, panaponia
Pana njia.
pana njia. Sawa sawa. So hizo ndio changamoto zenye ulikuwa nazo wakati ule tangu kwe mdogo, lakini nashukuru nyanya aliweza kukusomesha ukasoma.
Kabisa. Nilisoma. Maanake ilifikia mahali ka siendi skuli. Na mi kama street boy vile yani, mitaani na zurura hivi. Lakini familia ilikuja ikakaa chini tena ikaona da mtoto yuapotea sasa. Na kabidi nikapelekwa Kisauni primary hapo.
So huo wakati ndio ulianza kutumia uraibu?
Wakati bado hapo mpinda hapo kama na miaka kama 10, kama 10 na tuseme 8 hapo hivyo, manake mimi sikusoma hizi hii twaje hii KG, madam. Mimi nilianza skuli tayari kwa standard 3. It means nilianza kuwa no, nilikuwa ni mkubwa alafu sasa nilichukuliwa hivyo hivyo, sina jinsi sababu da mzazi yenyewe ndo kama hivyo.
Ulikuwa mwerevu.
Niko na nyanya na mzazi yeye pindi alipokuja kusimama na mimi ndio too late, mimi tayari nishakuwa mkubwa, najua kidogo ili mzuri ili mbaya.
Mkubwa.
So hivyo hivyo tukakoma nao madam, Mungu akasaidia hadi nikamaliza class 8 na nikapata Mungu akasaidia pia nikamaliza mpaka form 4.
Ukamaliza form 4.
Ndio, lakini sasa huku form 4 sasa ndio kidogo hapo changamoto, yaani nilipokuwa form 2 temu wa corona, changamoto ndo zilianza hapo.
Eleze kidogo.
Changamoto zangu za mimi binafsi kutumia uraibu ulianza hapo, kwa sababu ile time ya corona ilikuwa time ndefu sana.
Yeah.
Na siku zote rafiki waribu na rafiki. Yeah. Mimi nilikuwa japokuwa ni mraibu lakini si mraibu wa vile kula, kulikuwa natumia uraibu kama Idi to Idi, yani December to December.
Yes.
Lakini nilipofikia ile time ya corona tukaa tuko kwenye crowd na watoto kadhaa, ilikuwa ile inatupelekea sisi kutumia ile mmoja ushawishi wetu, hatuna kanunua hichi. Sasa hapo kaa natumia sigara, bangi, mkaa hususan, manake mpaka ukae lazima uwe na bangi na sigara na mkoka wako.
Na sigara.
Ndio.
So hapo ilikuwa corona ulikuwa ndio sasa ilizidi utumiaji,
Form 2. Hapo sasa ilizidi, ilishika kasi sana.
ndio ukazidi kutumia mugo.
Ndio.
Sawa. Hebu nieleze kidogo mazingira yalikuwa vipi hapo nyuma?
Mazingira kwa kweli hayakupendeza kwa sababu hapo form 2 hapo na sasa mzazi wangu ilibidi alinichukua sasa kwa kike mamangu sasa alinitoa kanyanya kana naishi naye.
Mama sasa akakutoa kwa nyanya.
Lakini ile tabia ile ambayo nimeshazoea kwa na wenzangu nini, maanake nilipomaliza class 8 ile kwenda form 1 ikabidi mzazi anichukue mimi sasa.
Na sasa umezoea nyanya kwenda tena kuanza kuzoeana na mama, hakuna bond, tabia tayari.
Kana kaa naye. Kwa mama tabia hapo sasa ina ile uraibu kwa natumia ilikuwa mzazi haviendani, hapendi.
Hapendi.
Alafu situation pia ambayo ya jamii iliyotuzunguka pia ilikuwa ipendezi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ninakulia, kuna nyanya, kuna kaka, kuna mjomba
Haipendezi. Na kule mama.
na mama. Sasa ile kujua ile kitu jinsi ulipokuwa pale kwenye ile uraibu na ujioni, lakini ukitoka pale madam ndo unajiona kumbe yule mwenzangu yuko vile. Kweli ilikuwa napitia maisha mabovu sana.
Ni nini kilifanya kikakupatia msukumo ama nini kilikumotivate kujiunga na hii program ya MEWA?
Hii program madam, kando na kufika kwenye program, mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nina malengo yangu ama nina malengo yangu mpaka leo ambayo naishi nayo. Ama nina dream zangu. Na kufika kwenye dream zangu, kama kweli kama si program basi mimi singekuwa sina ile hopes ya kufika kule kwenye zile dream zangu. Ndio.
So,
Maana kila mtu yaishi na dream zake ndani ya mwili wake ama ndani ya akili zake.
Okay. So wewe tunaweza tukasema ya kwamba zile goals zako ama malengo yako ndio yalikupatia msukumo wa ku
Aha, na muonekano kabla kufika kwa Madam Dolini, yani kupewa session ama hii program ambayo nilitoka kufanya. Manake kama nilivyokuambia kuwa ukiwa ndani ya ile dude ikiwa atafuna huwezi jua madhara yake.
Huwezi jua madhara.
Wewe una tu saa kama uraibu mwingine kama bangi, kupandisha stimu, kushusha stimu, kupoteza mawazo na kufanya uwe mtu mwingine tofauti. Lakini pindi ukishapewa mafunzo yake ushakaa ukajua kweli hapa sivyo, kweli wewe mwenzangu kwa hiyo umia. Ndio.
Labda kidogo tu waweza nitajia like hizi goals.
Ndio madam.
Labda moja waweza nitajia goal moja.
Cha kwanza goals zangu nimependa kuwa nao kuwa na familia.
Kuwa na familia.
Cha pili kujiendeleza kimaisha. Na mimi pia nije niwe mtu hitajika kwenye maisha ambayo najua ningeweza kusaidia familia yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nilipotoka familia yangu ya ziki. Sio, unielewa mada?
Yeah, nakuelewa, najua story yako vizuri.
Ndio.
Sawa, so katika hii program tumefanya mambo mengi, kuna vocational training, kuna mental health counseling, kuna mambo na entrepreneurship, na wengine wamerudishwa shule, na wengine wamepatiwa capital, kuna mambo ya pia HTS, HIV testing and counseling, kuna mambo mengi. Wewe hebu nikuulize, kuna ni gani waweza sema hapa nimefaidika hivi na hivi na vile?
Mimi binafsi naweza sema zote, kwa sababu pindi najamewa sikuja tayari mewa, nilikuwa street mtaani huko nimekaa na wanangu, katokea Madam Hadija yochukua vijana kwenda kuwashughulikia mambo na ID.
Zote. Yes.
Yeah, kwa tunkaa tu kama ilikuwa mida saa 4 madam asubuhi ile, Tumekaa base kama hivi, akaja akakaa na sisi akatuelezea kuwa bana, mtu ambaye amefikisha miaka 18 ambayo kweli uko willing kutoa kitambulisho, basi details zake naomba nini, angalau tumshirikie apate nini kitambulisho.
Mm. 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 Kitambulisho. Mm.
Kama kweli mada mimi ikiwemo ni katika wale watu waliotimu miaka 18.
Mm.
Kama kweli sawa, uzuri kwa nishasoma credit yangu mwenyewe, nishapata zile documents zangu hapo hapo tayari nini, nikaambua kesho yake zilete Mewa.
Mm.
Kama kweli nami kufika Mewa sasa.
Mm. Mm.
Unajua ile jengo mimi nilikuwa nalipita lakini sijaliingia ndani nikajua vile ambavyo linawaka kama vile linavyofanya.
Mm.
Lakini nilipoingia ndani nikajua kumbe watu waishi hivi, kumbe kuna mwalimu wa kutoa ujinga, kuna mwalimu wa kupa mafunzo, kuna mwalimu wa kufundisha sheria.
Mm. Mm.
Si unanielewa mada?
Mm. Yeah, kuelewa.
Sasa hiyo ndio nilipopitia nikajua, oh, na mimi mwenyewe ni mjanja kivyangu.
Mm.
Ya, nilipofika pale nini, kana kupeana zile details zangu, ikawa sasa mimi mwenyewe pia naangalia mandhari ya pale asemaje.
Mm. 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 Okay.
Alafu siku nilipofika kuna siku ya msosi, nkala kabisa vizuri.
Mm. Ukakula.
Ngajua kumbe hapa kwa kuna free lunch ya ndani mimi madam. Sasa ndo hapo kujifunza hapa na pale, bado nikapatana na wewe madam kwenye hizi program zetu, alhamdulillah.
Okay. Mhm.
Pia kutokana na street kwetu pia tutashikwa shikwa polisi nini, kaa tukajua kumbe kuna maafudha ambayo mambo na law, pia sisi tunapata tukamtafuta angalau ndo tukajenga nao ndugu na urafiki kabisa.
Mm. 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 Yeah.
Ndio.
Kwa hivyo tunaweza tukasema wewe uli ID Rumewa.
Yeah.
Unajua pia umefanya vocational, umesoma course gani?
Zote. Mimi nasoma hospitality madam.
Umesoma hospitality. So ni attachment sasa tunangojea.
Ndo attachment. Nika pia Mungu akajalia nika graduate.
Mm. Oh, uligraduate.
Ni graduate juzi.
Congrats. Uligraduate juzi lini? Last month, eh?
Last month, tarehe 24.
Congratulations. Hongera. Okay. Na pia entrepreneurship ulifaidika?
Nilifaidika nikapewa pesa mtaji, nilipewa mafunzo before nipe pesa mtaji, nashukuru, nilifungua mtaji, lakini ndo kama hivyo madam.
Mhm. Ehe. Mm. Mm.
Kazi na competition sana.
Yes.
Na competition nilikuwa nauza viatu vya Kiswahili.
Ulikuwa unauza nini? Ulikuwa unauza vya Swahili. Okay.
Ndio.
Oh.
Naipenda sana biashara madam.
Eh, utarudi?
Kwa sababu naamini kuna vitu mimi mwenyewe nimeona najua hapa iko njia, lakini ndo kama hivyo capital ndo nini inanitatiza kabisa.
Mm. Okay. Yes. Sawa, asante. Sasa hebu nikuulize, maisha yako yamebadilika vipi tangu jiunge na MEWA?
Maisha yangu madam yamebadilika pakubwa sana.
Mhm.
Maana kama nilivyokuelezea nilipotoka huko ni hadithi sufuri huko hakusomeki.
Mm.
Lakini nashukuru mpaka sasa nilipofika hapa madam nilifunguliwa wenyewe kwambia ili sikio la ama ili bongo langu kambe lilitikiswa chini likajazwa lingine.
Mm. Mm.
Yaani sasa hii safi, najua nafanya nini, najua natenda nini, najua nakimbilia nini.
Mm. Mm.
Madam.
Umejielewa, umejikubali.
Nimejielewa, maana hii program imenifanya nijione mtu mwingine wa maana kabisa. Kama hilo la kwanza kwenda kusoma mimi hapo hospitality hapo Kisauni vocational training through Mewa imenitoa mahali pengine kulingana kuwa mimi naweza.
Mm. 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 Mm.
Kwanza kimenipa ukakamavu na kujiamini kuwa kila kitu kinawezekana.
Unaweza. Mm.
Na ndio maana nikajua nikapaka mwisho nika graduate.
Mm. Mm. Hivyo wewe self esteem ilikuwa imekuwa chini, lakini sasa umeanza kujijenga hiyo confidence, umesema mwenyewe sasa unaona umeweza na bado unaweza.
Ili na kujiamini. Ndio, na bado naweza. Maanake yale mafunzo niliopewa nashukuru mpaka leo naishi nayo.
Mm. Mm.
Ndio.
Okay. Na mambo na relationships ama mahusiano pale nyumbani imebadilika ama vipi?
Mahusiano hayakuwa mazuri kama nilivyosema hapo mara kwanza, kwa sababu hakuna mzazi anayependa mwanae aharibikiwe hata siku moja.
Mm. Mm. Mm.
Sio, unanielewa madam?
Yeah.
Kwa hivyo kwenye jitihada zetu binafsi ama jitihada za Mewa, mimi maanake jitihada yangu na Mewa mpaka tushirikiane tupoteze hili dude. Na kama kweli mimi nilionyesha ushirikiano kwa sababu nilikuwa na malengo yangu binafsi kuja kuachieve kule mbele.
Mm. Mm. Mm.
Ile ushirikiano wangu manake kuja hapa kila siku pia sometimes weather inabadilika nini, so kujitolea fisabilillah kupata mafunzo si kitu rahisi pia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa maana madam kama wewe sasa hii mtu pa hour unalipa 3000 nadhani.
Mm.
Kwa hivyo wewe Mewa umetuletea bure. Kwa nini sisi tusijitolee tukasoma tukajua kumbe kuna mbivu na mbichi?
Kabisa. Mm.
So ndio ile ambayo nilisema huyu madam mimi siwezi mlipa zaidi ya kumpa sikio langu na miguu yangu kutoka nitokako kuja hapa kuja kusoma.
Mm.
Na mimi ndo nikaja yale mafunzo kama kweli nikajua kweli hichi kitu si kitu, hichi ndo kitu, njia yako ni hii na hii sio njia.
Iza. Mm.
Na ndio maana madam mpaka sana nasema nafurahi mimi kwa mahali kama hapa, nashukuru Mungu zaidi.
Mm. Mm. Karibu.
Asante.
Haya, kwa haya yote ni achievement gani labda waweza sema wajivunia sana?
Achievement ambayo najivunia sana madam, ya kwanza, na ningependa kutanguliza hili neno kwa sababu ilikuwa sina hapo awali.
Mm. Mhm.
Through hizi section, hizi programs zimenipelekea mimi kufikia ni kujiamini.
Kujiamini.
Ndio madam, kujiamini.
Wow.
Kujiamini ndio kitu ambacho kimenifanya kuwa nilikoko sina hapo awali, mpaka kwako naweza ambua watu waende hivi, ikawa mimi naogopa hata kwenda kwa sababu ile nakuta mimi si deserve kwa kule mimi.
Ehe.
Yaani ile level yangu na vile niko yani lakini sasa hii madam niko kote mimi niko. Nashukuru Mungu.
Wow, congratulations kwa hayo.
Nashukuru madam.
Na nafurahi sana. Nakumbuka kweli wewe ulikuwa hauna confidence, self esteem iko chini, wewe mwenyewe ushajiweka chini, ushajidharau, lakini saizi hata mimi mwenyewe nikikuangalia najua wewe ni part of success story.
Ndio. Inshallah madam.
Nashukuru sana na bado tutaendelea kukushika mkono. Sio mwisho.
Nitashukuru sana madam.
Sio mwisho. Na pia kuna wewe ni mmoja wa vijana mlikutana hapa mkajijenga, mko na kikundi, tueleze kidogo.
Ndio, ndio. Kama nilivyotanguliza kusema, mimi kulipokuja hapa Mewa tulichukuliwa through na Madam Adija through ID.
Yes, through ID.
So tulipofika hapa, ile sikuwa peke yangu, nilikuwa na wenzangu. Ile kufika hapa na wenzangu tukapata maili matatu ID, pia tukapata msosi tukatia ndani. Pia tukajua oh, kuna mtu aitwa Mahfudhi hapa kwenye hii issue mambo na nini na laws, na sisi kule mtaani kwetu tulipotoka mambo mabaya.
Yes.
Saa mtaa ambao sifa zake sio njema, lakini sasa kuna ile sio kila mmoja ni mbaya, lakini kulingana na ile muonekano wa ile jina lenu ama ile issue yenu mnapofanya pale, muonekano yote huwa moja. So ndio ikawa hivyo mpaka sisi kata sumbula na polisi huku na huku kila kukicha. Lakini tunashukuru tupopata Mahfudhi bana, kidogo tukaletwa kama Mahfudhi akaorganize, tukaletwa kama wakili Wanjiku, tukaongea naye tukafanya kwa mambo na sheria, jinsi ukishikwa kwenye sheria afaa ujitetee vipi.
Okay. Vipi?
Nashukuru tulijisaidia hivyo. So tulipotengeza urafiki baina yetu sisi na Mahfudhi, akaja na hii idea sasa Mahfudhi, kwa sababu bana jo mweza kaa mkaunda kikundi na mkajiendeleza kama vijana. Kama kweli madam sisi nasi hatukusita, manake kweli tulikuwa na hiyo nia, kweli jambo la make sense bana. Kama kweli alhamdulillah Mungu akasaidia tukafungua kikundi chetu, ndio alhamdulillah mpaka sasa hivi tuendelea vizuri, na pia tuomba support sana, manake sisi ni waste management.
Mkafungua sasa. Waste management.
Tuna collect kwetu kuna more problem ambazo zinatokea hasa kwenye mambo na afya.
Sawa. Okay.
So kuna kama hizo rules ni muhimu sana za protection tunahitaji.
Sawa. Aya, nimesikia. Sasa swali la mwisho.
Ndio
Ni nini ama ni nini kimekupatia support sana tangu jiunge na hii program Mewa?
kitu ambacho kinifanya niwe support sana kwenye hii program madam ni kama hiyo, nimepata elimu. Elimu ambayo nimepata, nashukuru Mungu.
Okay.
Kujijua pia, najifahamu.
Okay.
Na support madam, naweza sema ni ile programu yako ambayo ilipokuwa sisi ukitufunza.
Oh.
Hakika ile maisha madam, ile nyingi, ile aliyotufundisha sisi ambayo ndio hiyo program ambayo sasa tunashughulikia TBC, ile ni maisha madam, kwa sababu leo mimi nikichizika sina maisha. Sijui naelewa madam, lakini kama niko sawa naweza mwambia mamangu, mama twende kufanya hivi, kufanya hivi na hivi, mimi nitasimamia. Au ni maisha mazuri madam.
Kabisa.
Kwa hivyo najivunia sana ni madam, na nimejifunza sana. Katu katu.
Umejifunza.
Siwezi rudi kule nilipotoka, na Mungu atanisaidia kwa hili.
Kwa hivyo amina. So katika CBT, kupitia CBT umejifunza mambo mengi, athari za utumiaji
Ndio. Nimejifunza mambo mengi sana. Utumiaji, uchizi.
hizi moja wa hiyo.
Kama mimi moja kati ya malengo yangu madam, nakwambia mimi nataka nije niwe baba bora watoto wangu, ama niwe na familia yangu. Sasa leo kama sasa madam, mimi mani yangu hayana nguvu. Manake unapotumia mkokaa mani yako hayana nguvu.
Hayana nguvu kweli. Sawa.
Sasa ndo kama hivyo ninavyokuambia.
Tungependa kujua ukatuelezea vipi maisha yako yalikuwa kabla ya kujiunga na programu yetu hii.
Hapo mbeleni maisha yangu yalikuwa ya hatari, yani nilikuwa naishi maisha mengine ambayo ni tofauti na venye sasa nilivyo. Nashukuru Mwenyezi Mungu, manake ingekuwa niko ile enzi hizo za kitambo, ingekuwa sasa siko hapa. Pia nimepitia changamoto nyingi zaidi katika haya maisha, kama vile kuchonga, nilikuwa nachonga mkokaa, naenda zangu kwa marafiki zangu, napatwa yani mwelekeo usiokuwa na ninio kuendelea mbele, twapotoshana. Sasa ilikuwa yani mpaka hata familia nilikuwa siwezi kuiangalia, hata ndoa yangu pia ilikuwa sina time nayo.
Lakini nashukuru Mungu venye nimetoka na kujuana na venye nilikuwa niko na sasa hivi venye niko ni tofauti.
Tofauti wake labda?
Utofauti wake ilikuwa enzi hizo ilikuwa yani tuseme niko sana yani nimeweka uraibu mbele kushinda familia yangu, kushinda watoto wangu, bwanangu na hata pia mzazi wangu mwenyewe sikuwa simtii. Lakini kupitia venye nilikuja nikatengana na hao marafiki ambao wabaya ambao hawatanipatia mwelekeo mwema wa kuendelea mbele. Sasa hii yani nimepata mwelekeo ya kwamba najua nafanya nini, nataka nini katika maisha. Na pia najua kwamba kuna watoto na kuna familia yangu yaningoja. Na kuna mzazi wangu pia nisubiria nimpatie riski yake ya kila siku.
Vizuri. Labda kitu gani kilikumotivate kujoin katika programu yetu? Kitu gani kilikupa motisha?
Kenye kilinipatia motisha, hiyo siku tulikuwa na mavi yangu, mkawa mmekuja kule nyumbani tukasikia sikia salamu pia. Rafiki yangu alikuja akampatia mamangu mvyani mama mtaa kule chini. Akaja akapatia hizo salamu, kupatia hizo salamu mavi yangu akaja akanikalisha chini, maanake pia mimi na mavi yangu twachonga. Yani kwa familia bwanangu pia uraibu upo.
Kwa hiyo ni kitu cha nyumbani.
Yani kitu cha nyumbani. Hasa venye tukaja tukaelezewa mambo na mgokaa kwa cha uraibu, nikasema acha nijaribu. Maanake pia bwanangu alinipatia moyo akaniambia hebu jaribu uangalie kama labda waweza badilika. Nikajaribu, nikaja tukasikia ule rafiki yangu akaja, yule rafiki yangu akaja akasema pale nyumbani, kaongea na mama, mimi nikasema acha nitie masikio nisikize. Nikamwambia bwanangu, kweli umenipatia morali wa kwenda kusikiza. Wacha nitaangalia, lakini nikawa bado ninadharau, nasema sasa mambo gani hayo nini, nitapotezea muda mimi mwenyewe, nitaka ikifika saa 10 ama saa 9 tayari nishakula nishashiba, nitakwenda kuchonga, nitasikiza saa ngapi? Lakini nilivyosikiza sikukaa muda, nikakaa nikatafakari, nikasema pia nayo ni vizuri, maanake pia nayo itanipatia morali ile ya kufanya nini, ya kuangalia nyumba yangu. Pia nayo imenipatia motivation ya kwamba niangalie ni focus na maisha, si eti maisha yanasonga nyuma, naenda mbele.
Kabisa. Labda katika pati gani ya programu hii yetu wahisi ulisaidika sana? Kitu gani kilikusaidia sana?
Kenye kilinisaidia sana, yani nashukuru alhamdulillah pia. Mambo na college, nimeenda college, nimepata kuacha kupunguza uraibu pia, nimepunguza yani sichongi hiyo eti venye nilikuwa kitambo naweza tumia shilingi 300 sasa hii labda nikijisikia nimeboeka nitatumia. Na hiyo sasa ni siku ya harusi, maba siku ya nini hapo kuna sherehe kutolewa posa hivi. Haya, ukiangalia pia nayo imenisaidia pia kupita na mambo na nini kupelekwa mtoto wangu shule, mtoto wa dadangu pia mpelekwa shule. Kupelekwa shule na pia mambo na kukansoliwa mimi mwenyewe.
Kwa hiyo ulipata counseling?
Nilipata counseling na pia ikaniregesha mafikira nyuma, nikajua kwamba mimi ni mzazi, mimi si msichana tena, nafaa kuangalia masuala ya nyumbani.
Kwa hiyo maisha yako yamebadilika kwanza ujiunge nasi. Na katika hii safari yako na sisi, labda kitu gani unajivunia zaidi, yani achievement? Yani ukisema mimi katika hapa nilifaidi na hichi.
Mimi kenye naweza sema nilifaidika nacho mambo na college. Hakuna palipopote nimejaribu kusaidika lakini nikashindikana. Hiyo college ilinisaidia, na pia mambo na fees ya mtoto pia ilinisaidia. Na pia mambo pia counseling imenisaidia, maana yake pia saa nyingine nikitaka kufikiria sana nikiona na yanirudisha kule kwa mguka, naje nafanya counseling. Mafikira yapungua na achana na mambo na uraibu.
Kwa hiyo time yote ukija hapa counseling unapata. Safi. Na katika hii safari tena, labda ni mtu gani ama kitu gani kimekusaidia zaidi katika safari yetu yote? Labda kuna mtu uweza ukasema mimi mtu fulani huyu alikuwa sababu amekusaidia, labda moja katika staff, labda moja katika watu wa mashinani, ama kitu gani wahisi kilikusaidia?
Mimi kenye naweza shukuru alhamdulillah, mwenye alinisaidia sana ni nyinyi, na pia bwanangu pia kunisupport, kuniweka yani ya kwamba ameniweka kwamba hii kitu waweza kiwacha. Si eti lazima utumie dawa ama utumie nini. Wewe mwenyewe pia akili yako waweza hiyo toa pale mafikira pale, ukaja ukakiacha wewe mwenyewe. Nashukuru, hicho ndio naweza sema.
Sawa sawa. Na hisi tushamaliza kwa hili, labda kuna kitu ungependa kuongezea cha zaidi kabla tufunge ama?
Mimi kenye naweza sema, mi nashukuru kwa venye mmenisaidia katika hii hali yangu venye nipo kwa sahii, ila pia nina changamoto zingine baadhi zao nazipitia. Kenye naweza sema mlinisaidia kweli na mambo na school fees ya mtoto wa dadangu, na pia naweza sema kwamba kwa sasa nina mambo changamoto nyingi sana zimenikumba katika pia hii hali yangu venye nilivyo, jinsi niko na mimba. Mtoto wa sistangu sahii, kama last week nilipokea simu kupitia kwa mamangu ya kwamba mtoto amefukuzwa shule, yuko nyumbani na yuko form 3 sahii. Sasa kuna mambo na hiyo mtihani ya form 4 kuregister. Sasa kuna baadhi ya school fees pia nazo amefukuziwa. Sasa hiyo ndo mtihani ambayo niko nao, na pia nayo mtihani ambayo pia niko nao kwangu mimi mwenyewe. Yani saa zingine nakaa pia nayo waga nasikia roho yangu yani kukwazika tu, yani sina yani ile kukaa na amani katika roho yangu kuangalia familia yangu venye iko. Maanake mi pia dadangu alienda Arabuni na hapokei simu zetu toka aende huko. Sasa mi kenye naweza omba ni usaidizi, mniangalie venye mtanisaidia kupitia kwa huyu mtoto wa dadangu. Manake sasa mtoto wa dadangu yuko nyumbani, mwenye ambaye tuwamwangalia ni mimi na mamangu peke yake, hakuna mtu mwingine.
My first question is, can you describe your maisha before joining this program? Waweza jieleza vipi maisha yako awali kama hujajoin hii program yetu hapa Mewa?
Yeah, before ni interact na Mewa, yeah? Life ilikuwa a bit hasty. Nikisema hasty, ilikuwa a normal life tu yenye unaweza anticipate.
Naam.
Tuseme environment wise, my environment ilikuwa surrounded with people who use drugs mostly. I grew up to that surrounding. So maybe challenges zenye ningepitia ni nilianza kutumia uraibu at an early age.
Ulianza miaka mingapi?
Around 2021, yeah, thereabout, cause hiyo sasa, considering the environment yenye niko nayo, ingekuwa easier sana kunipersuade. Yeah. So nilianza at 21 kutumia jaba na my life has been hivyo tu, shenanigans since that day. Yeah.
Na challenges ambazo umepitia pengine?
Yeah, the challenges ilikuwa ni unaweza sema the only time utakuwa mnaongea serious business ni the only time utakuwa na jaba kwa mkono ama uko na miraa.
Kwa hivyo ukitafuna unaona kuna
You see, so challenges zilikuwa zinakuja, considering the environment yenye niko. So challenge yenye mi naweza sema ilikuwa inani affect sana ni kufocus, cause the only time nitakuja nikae na Jemo or my interview hapa hivi tuanze kuongea vitu related to life, ni the only time yenye nitakuwa na jaba, you get, as in tuta relate nikiwa na chonga. That's crazy.
Lakini time nyingine ukiongeleshwa?
Hiyo time ingine it's so rare, ni kama tu unaniambia niende sokoni nikachukue nguo nirudi. Yeah.
Na pengine swali langu la pili ningependa kuuliza kitu gani, what motivated you to seek this, ni kuseek usaidizi, pengine kitu gani ilikupeleka utafuta usaidizi?
I won't say it was a turning point on my side. Nitasema it was pushed by a reason.
Which reason pengine?
Let me explain this. Kuna life lessons kila mtu anapitia. Sasa uki overcome ile lesson, chenye utajifunza ndio utabaki nayo. So reason yenye ilinipush ni kwamba what do you want to do with your life? Utashinda ukiwa unakula jaba, unatulia maskani, utakuwa tu una roam around, uko tu mtaani, you get? So reason, mi binafsi, my personal reason was, what do you want to do we mwenyewe, you get, like ile kujielewa mi binafsi before hata nianze kusema let me buy something ama let me buy you something with my own money. Ile kujielewa ndo ili kidogo ili ni trigger to prioritize whatever I'm thinking, the friends wenye niko nao and such things, yeah.
Kwa hivyo hiyo life ambayo ulikuwa unaishi na watu ile maskani kila wakati, ndio ilifika mahali ukaona, ah, maisha yangu nitafanya nini baada ya hapa, si ndio?
That life, it did not sit well with me. It did not sit well with me.
Baada ya jaba pengine kuisha nitafanya nini na maisha yangu?
So unaona, alafu baada ya jabu umerudi kwa nyumba, uko peke yako, you're all alone, still wondering ni progress gani umefanya kwa maisha. Yeah, that was crazy.
Ilikuwa crazy kweli. Lazima ukitaka kuongeleshwa mtu lazima uachana ndio upate kuongea na mtu, lakini
Like ile ku have topics with Somebody mwenye hachongi unamwona ni kama huyu jamaa anaweza ni judge.
Kwa hivyo
So ndio ili unielewe mpaka nikushikishia jaba.
ndio mtaelewana.
Ndio tutaelewana.
Those are the beliefs, lazima ukichana na mwenzao ndio vibe kabisa.
That was crazy. Mna vibe.
Like hizo, those are the beliefs, si ndio?
Yeah.
But umekuja ku hizo beliefs umeweza kuja
Basa ku sit back, ku realize on, ku reflect on your life, you find that it's a bit skeptical. Unaweza tu sketch ni vitu zenye zina ni lightly tu, unazichukulia tu lightly.
In lightly kabisa in life, si ndio?
Zinapotelea tu kwa hewa.
Kwa hewa. So pengine the other question ningependa kuuliza, which part of this program pengine imekusaidia a lot, pengine kama wewe as the
Yes. Wow. Physical health, mental health, vocational. On side of vocational, naweza chip in, naweza add hapo, I am currently niko na I'm expected to have an exam this week. So hopefully hiyo that will be an achievement on my side, as in nitakuwa nime gain some knowledge in aspect of driving, in aspect of financial literacy pia. Physically imenieka fit, imenifanya ni focus. Nikisema focus ni I take this program as a mental health on my side. Interacting with my fellow students, tukishare ideas, that's also therapy in some other words.
Kwa hivyo CBT imekusaidia a lot, si ndio?
CBT has boosted my confidence kabisa a lot, yeah.
A lot.
I can proudly say that.
Now you can tell somebody kwamba bana, if you believe in CBT waweza kusaidika.
Definitely, because you get to interact with different kind of people. When you labda sa assuming you are not that deep into drugs, but the moment you've joined Mewa under CBT, the classes, the regular classes zenye unakuwa una attend, yeah, you get to gain a lot. You learn and you get to reflect on your life, na pia inaweza kuboost confidence.
Kwa hivyo mentally uko sawa saizi, then your confidence iko kwa much boosted through this CBT.
Yeah, physically niko sawa, vocational pia. Yeah. Imekuwa boosted.
So tuseme CBT yasaidia na tunaweza kusaidia kila mtu, tumemwambia bana join CBT.
True. Ukiwa na motisha ya kubadilika, like ukiona maybe vitu hazikuendei vizuri and you want to make a difference, like you can just come to Mewa. It's not all day at unaingia lessons, it's just a few hours. So those few hours ukiziprioritize vizuri, you personally, you'll gain something.
You gain a lot. Eh.
You'll have to gain something, because ukiwa ile committed, I'm going to CBT and I'm aiming to gain or to learn or to change my life, definitely there will be changes. Yeah.
So but they naona changes pia mimi tangu join from the day one to now, I see the changes ambapo I'm very proud of you guys.
You see? Kabisa. Thank you, thank you.
Yes, sir. The another question is how has your life may change since ume join this program, since day one up to now? Umechange vipi your pro yani your life, pengine perspective your life?
I think I can't really define achievement per se, but like the day-to-day life you badilika. It's not all day ati unaamka you do the same thing over and over again. But I can say a lot has changed in my routine, considering nime omit drugs na nime find another purpose. So another purpose ni lean into books, novels, studies and whatnot, just for knowledge too.
Sasa nowadays you're novel reader sasa.
I'm a novel reader. I'm a heavy novel reader, I can tell you, my guy, for sure. Like nikisha omit that was on my side. Nili omit drugs, nika find another thing to do.
To do. Nowadays you're addicted into novels.
I'm telling you, I walk everywhere with my books. Hapa.
I can see, but let me see one pengine.
Let me just not show it to you, yeah? But naweza enda tu mahali, kuna meeting and you're told to wait. I just flip a page nisome. You see, that's distraction for me.
Some which is gonna nzuri sana hiyo.
And I love it that way. Yeah.
Pengine what is the achievement pengine so far? Your achievements.
I've just explained that. Like it's a cycle loop. It's not like how we used to be before. Like ilikuwa tu unaamka, the day to day life unafanya tu vitu za kawaida, then unaenda maskani.
Maskani.
You see? So nowadays imekuwa more focusing on school, novels, important issues. I get to enjoy my own time nikiwa nasoma vitabu rather than hanging around kwa streets. Yeah, that's so peaceful on me. I can literally say that as an achievement because nime omit one thing and I find interest in another.
The other thing about my find is more
Yeah, in There's a quote ya Maya Angelou anasema, I can't really quote it full, lakini anasemaje, reading a novel unapata the raw experience of your brain. Like your brain inajaribu kujiuliza, inajaribu kuelewa ni vitu gani nasoma, you get? So hiyo feeling ndo acha mimi niseme inani stimulate. I find pleasure in that. Naweza kwa vitabu for almost an hour, just glued in the book.
Anawa kusoma.
Unasoma like kama hii kitabu yenye nafuatilia, What She Left, that's a thriller.
A thriller dai.
Mi naweza kuambia, naweza kupatia kitabu, it can unaweza kuwa glued to page 1 mpaka to page 20 at most. Hiyo kitabu is very intriguing.
Very intriguing.
Yeah.
So pia mimi nitaomba wanisaidie kitabu pia nikasome pia mimi.
No worries, no worries.
I want to be
We can do exchange, by the way, unajua. I share my collection, you give me your collection.
Sawa.
That's how it works.
Ah, sawa sawa. You can do that. So the last question is, who or ni mtu gani ambaye amekuwa your supporter kabisa?
Thanks to you, my mentor, my teacher, my fellow students. I won't mention names, but ile the closeness that we had as a class, and wewe pia kutumotivate, kutupush, like it was your duty encouraging us day to day. Yeah, so I will give special thanks to you, my teacher, and my classmates around, and I say my own self-discipline. Like I really wanted to have a better life. Yeah? Not all about drugs and just. Yeah.
So next time I can be your student, ndio? Then you can be my teacher through your read novels hizo. Because naona
How about you say next time I take over from where you left? Let me tutor the new students wenye watakuwa.
That's good. Sasa mi karibu kuna chance hapo, mi nikitoka utakuja kufundisha wenzangu.
Yeah. Asante sana.
Because right now nimekugive knowledge, si ndio?
Definitely. Yeah.
And then knowledge is supposed to give back to the community, si ndio?
Exactly.
Na which community ni wale vijana ambao wako nao mtaani pale. Ueleze bana, kuna beliefs, watu wengi tuna beliefs, kuna kila kitu, but kuna justify the beliefs, si ndio?
Wenye sasa bado wana struggle.
And then kuna kuacha na kuna kuanza.
Yeah.
But ukibelieve in yourself kama unaweza kuput these things, you can, si ndio?
It's ni mara moja tu.
Ni mara moja.
Najua.
Though si mara moja kuacha nywele mara moja, but ili progress na step by step.
Yeah. But with progress na motivation from your teachers and self motivation pia, you'll find it easier with time.
Kabisa.
Yeah.
Thanks for your time.
Yeah, thank you, Jemo.
Ama kuna anything unataka kunielezea pengine kwa ada?
Maybe an additional Mewa is a good program, eh? Na to anybody listening ama mwenye itafikia, eh, you just find it within you. Ask yourself maybe like ungetaka mtoto wako aishi vipi ama ungetaka maisha yako ikuwe vipi mbeleni.
Maisha
Once you get to answer that and you reflect on your life, you'll find that most things zenye you do entertaining your friends hazitakusaidia mbeleni. So to anybody watching na mwenye ako willing, ako deeply willing to maybe change his or her life, then Mewa is the place to be, because through CBT you get studies, unakuwa vocational, unaweza, you can choose, unaweza enda kufanya a few courses zenye zinakuwa offered within, you're not being idle all through days.
2 days you can't be an idol.
No being idle. At least una kakitu, kuna shule unakimbiza, kuna program unafaa ukue. Yeah, so that's the only additional I could say.
So the only thing I can say za kuambia, you can be an ambassador.
For sure.
Go and sell your name. Can be a good ambassador. And whatever mambo amesikiza amekwambia Deno kwambia anything you want in life you can achieve it.
True.
Bora you set your goals na uamue utakufanya nini in life.
True.
Lazima you identify your goal na your destination ambayo utakwenda.
Yeah.
Lazima utafute ndio ujue mimi nitakupata kitu gani katika maisha. Na katika maisha lazima ukubali changamoto zipo.
Kabisa.
Na lazima to go through changamoto ndio tujipate pia sisi tuko.
Exactly.
Thank you for your time, bwana.
Thank you so much, James. I really appreciate it.
Okay, so.